Hello, karibu kwenye chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Jina langu naitwa Agustino Mogosi. Katika hatua ya pili, tunapofanya maandalizi ya documents mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza labda ripoti au umetakiwa kuandaa research fulani, dissertation au thesis, basi katika hatua ya pili baada ya kufanya page break, tumeshafanya page break. Mwingine anasema nini dhumuni la kufanya page break? Ya kwanza ni kwamba requirements mbalimbali labda za ripoti zinahitaji hivyo kwamba labda kila section fulani ianze kwenye page yake. Kwa hiyo tume break page kwa maana ya kwamba kuruhusu kila section iweze kuonekana kwenye page yake. Kwa hiyo hapa declaration, hata kama ingetokea unaandika maneno mengi, inapokuja kwenye next page itaisukuma hii certification page itaenda kuanza kwenye page yake. Dhumuni la pili ni urahisi katika kufanya numbering. Nikupe mfano. Kuna wakati unapofanya document, unapotengeneza document yako unahitaji kuweka zile preliminaries, zile namba za kuanzia zile zionekana katika muundo wa Kirumi. Ushaona baadhi ya vitabu vinaanza na namba za Kirumi mpaka inapofika wakati wa utangulizi ndipo inaanza na namba inaingia kwenye namba hizi Arabic. Kwa hiyo kwa mfano tunataka page kama hii hapa, kuanzia hapo kwenye hiyo cover kuja hapo kuja hapo, numbering yetu ionekane katika muundo wa Kirumi, lakini inapofika kwenye utangulizi tuweke namba za kawaida. Sasa tutaenda kwenye kufanya numbering. Sasa tunapofanya numbering, nenda sehemu pameandikwa insert. Nenda kwanza kwenye page mpaka kwenye page ambayo unataka kuweka hiyo namba. Kwa mfano tunataka tuanze kuweka namba hapa. Sawa. Sasa weka kasa yako pale, alafu nenda sehemu pameandikwa insert. Ukishafika kwenye insert, tafuta sehemu pameandikwa page number. Page number. Sasa kabla ya kubonyeza page number, utaona kuna kimshale kinaangalia chini. Hiki hapo. Ukibonyeza utaona muonekano ambavyo unataka namba za page zako zionekane. Kwa mfano, unataka ionekane at the top of the page. At the top of the page kama unaona inaonekana kwa juu hivi na kuna miundo mbalimbali kama inavyoonekana hapo. Lakini pia unaweza ukasaka ionekane at the bottom of the page, nayo kuna miundo tofauti tofauti kama ambavyo unaionekana hapo. Sasa sisi tuchague at the bottom of the page, alafu plane number 2 inakuwa katikati kabisa, plane number 2. Sasa tutakapobonyeza hiyo itaanza kunamba. Umeona? Kwa hiyo hapo tutaona kwamba page zetu zimeanza kuwa numbered, imeonyesha number 1, number 2, lakini sasa kuna kitu ambacho tunatakiwa tukiweke sawa. Kuna kitu ambacho tunatakiwa tukiweke sawa. Unapoona hapo kabla hujafunga hii part na kama unanifuatilia vizuri utaona imehama kutoka kwenye neno insert imekwenda kwenye neno design. Sasa usiwe na wasiwasi. Sasa hizo numbering zako sasa hizi zinaonekana ziko katika muundo wa Arabic numerals. Sasa sisi tunataka zionekane kwa Kirumi, tunafanyeje? Sasa ukiwa hapa hapa kwenye design, nenda sehemu pameandikwa page number kama inavyoonekana. Ikitokea hapa pamefungwa au vipi, utarudi kule kule kwenye insert, haina shida. Sasa nenda kwenye page number. Ukifika kwenye page number sasa hapa nenda sehemu pameitwa format page numbers. Format page numbers. Ukibonyeza format page numbers itakuja menu, Itakuja dialog box moja ambayo itaonyesha number format. Sasa hapa kwenye neno number format badilisha hapo, chagua format unayoitaka. Sasa sisi tunataka ianze kwa Kirumi. Kwa hiyo tutakwenda kuchagua namba za Kirumi hapo. Alafu kitu kingine ambacho ni cha msingi unatakiwa ukiangalie hapa, unaona imeanza katika namba 1. Sasa unaweza ukaiambia ianze katika namba ipi? Start at. Kwa hiyo tunataka ianze katika ya Kirumi, lakini ianze kwenye namba 1 ya Kirumi. Kwa hiyo utasema baada ya kumaliza hivyo utasema okay. Sasa hivi ukifunga sasa hii header and footer utaona numbering imetokea, na namba iliyotokea sasa kama unavyoona hapa imetokea ya Kirumi hii hapa moja, lakini zinazofuata huku zimeendelea kubaki kuwa nini? Za Kiarabu. Sasa unafanyeje tena? Unachotakiwa kufanya ili hizi zingine nazo ziende kwenye za Kiarabu, za Kirumi, unaenda pale pale kwenye insert, unaenda kwenye page numbers, unaenda kuchange format hata kwenye hii page. Sasa utachagua tena hapa nini? Utachagua tena za Kirumi, afu utaiambia continue from previous section, yani ichukue kutoka kwa section nyingine iendelee. Kwa hiyo hii sasa itasoma mbili ya Kirumi. Basi unaweza ukafanya hivyo pia kwa Hii hapa na yenyewe ukaibadilisha format, ukaiambia iende hivi, hiyo hapo. Lakini pia unaweza ukafanya tena kwa hii hapa, ukabadilisha format, ukachagua Kirumi, ukasema okay. Kwa utafanya hivyo kwa preliminaries zote. Kwa mfano na hii hapa, utaenda hapo, una change format iwe hivi, alafu unasema okay. Kwa list of tables, unaweza ukafanya hivyo. Inatokea hivi, tunafanya kwa kila kimoja kwa sababu ya tulivyokuwa tume break page kwa kila kimoja hapa. Tume break page kwa kila kimoja. Kwa hiyo inatulazimu tufanye kwa kila kimoja kwa hii hapa. Kama page break tungekuwa tumeifanya once, basi isinge tutesa kwa kiwango hiki. Kwa hiyo taenda tena kwenye acronyms, hii ndio ya mwisho. Hapo format page nakwenda change. Na hiyo sasa ukija kwenye sasa tunataka kwenye introduction hapa ianze namba za Kiarabu, na kama ilivyoanza imeanza namba za Kiarabu, lakini imeanza 11. Tunataka ianze kwenye 1. Unachotakiwa kufanya, unarudi pale pale kwenye page number, format number, hapa kwenye start unaiambia start at 1. Unasema okay. Hapo tayari utakuwa umeanza 1 2 3 kama mnavyoona 4. Basi asante kwa kutufuatilia chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Jina langu naitwa Agustino Mogosi. Ciao.